Pale ulipo na tumai mzima ubora wa afya tunakutakia popote pale ulipo, soma makbul kama anavyosema mwimbaji wetu, Ramadhani ni faradhi ilifaradhishwa tangu zamani.
Mm.
Leo tuko kikosi kizima na mkuu wetu tuko naye na nawakaribisha nyote kwa pamoja.
Mm. Kabisa kabisa.
Umemsikia Daktari Kiguruma mzima.
Kama desturi yangu dadangu, nashukuru alhamdulillah, niko salama wasalmin. Kwanza kipindi hewani ni salamu za masalkhair. Ndugu msikilizaji, tumekwambia kaa hapo hapo ulipo. Unajua saumu inakupeleka hapa na pale, lakini ndio sawa kabisa.
Ramadhani ya nne, Ramadhani ya nne, alhamdulillah.
Ramadhani ya nne, shikilia hapo hapo, wala usishawishike na mambo fulani ya kidunia ukasema pengine labda kuna moja mbili, ah jamani, la jana napigiwa simu usiku nikaambiwa sijui yangu sio mambo, hakuna. Shikilia hapo hapo, saumu iende kama kawaida. Lakini kabla nisonge mbali, kabla nimwalike mgeni wangu leo hapa, ningependa kuambia dadangu, msimu huu wa Ramadhani katika manyumba yetu huwa shamra shamra ni nyingi, unaelewa?
Kweli. Naam. Kweli.
Sana sana kuna wale wasiojua kutengeza shamra hizi na kuna wale wajuzi. Kwa hivyo kama wewe ni mjuzi, basi mjulishe na yule ambaye hajui kwa upande wa mapishi. Ndio maana unga wa Ajab umeletwa maksusan kuhakikisha kwamba wale wapishi jikoni hawatapata shida tena ya kukanda unga ule unakanda unga kama una gym.
Naam. Kweli.
No way. Unga wa Ajab unakurahisisha kupika keki, kaimati, mahamri na kila kitu.
Rahisi kukanda.
Yaani kwa jumla nyumbani, hata yale matobosha tunayokula nyumbani yakitiwa nazi na rojorojo lile, basi huwa ni unga wa Ajab unaweka pale ndani.
Wajua mbona napenda Ajabu?
Unaona? Naam.
Wajua Ajabu ukitumia wakati ambapo unapika mapishi yako ya ngano, bila shaka unakuta yale mapishi yanakuwa tofauti, ladha tofauti, alafu yanapendeza muonekano wake.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu wajua kawaida haswa makurutu wa kupika
Yes. Mm. Ndio.
ukikanda unga huwa yani haukandiki vizuri, unakuwa na yale kuna madude madude ndani, lakini unga wa Ajabu hata kama hujui kupika, umeanza leo kupika, ukikanda mara moja unga unalainika bila shida.
Mm. Very good. Mm. Ndio. Mm. Ndio maana dadangu, leo naambia watu wajue kuna tofauti ya hamri na amr. Chelewa. Kuna tofauti ya hamri na amr.
Tofauti ipi?
Ukitaka kujua hamri, chukua unga wako wa Ajab, utapata mahamri.
Ajabu.
Ukitaka amr, haya jaribu kununua unga mwingine, ndio utajua kwamba mambo ni shwari. Na uzuri kwamba haya tunazungumza ya unga Ajab, siku zote ukiwa na mafuta yako ya Rina vegetable oil, mafuta haya yanafanya kuwa hamri kuwa limekuwa laini na safi.
Naam. Naam.
Wacha yale mahamri yamepikwa na mafuta ambayo hayajulikani.
Naam.
Tumia mafuta Rina kupika mahamri yako, kupika chapati yako, kupika mchele.
Yani Rina liquid to the last drop.
Yes, very good.
Yani hayo mafuta hayagandi.
Hayagandi, jambo la kwanza. La pili, hata mboga, ukipika mboga zako wakati umemaliza kula, mafuta hashiki kwenye vyombo.
Kweli.
Sijui umenielewa lakini.
Alafu la muhimu ni kuwa haya mafuta bila shaka ukipikia vyakula vyako haya mafuta hayatoi moshi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna ladha fulani ya mafuta mafuta ukitumia mafuta mengine, ukipikia mafuta ya Rina, yani chakula kinaonja vile vile kinavyostahili kuonja, viungo vyote unavisikia, au sikii ladha fulani ya plastiki plastiki.
Mm. Mm. Ba. Naam.
Unajua mafuta mengine yana maajabu.
Bas. Yana shida kwa sababu hayakupitia ubora wa bidhaa.
Kweli.
Lakini Rina Vegetable Cooking Oil unaponunua hata ule mtungi wako mafuta mpaka tone la mwisho utakuwa unatumia, si hayabaki ndani ya mtungi kabisa.
Nawapongeza sana kwa sababu economy kama unavyojua, tunafaa tutumie vitu vizuri.
Naam, ndio kabisa.
Ukinunua mafuta mengine unakuta hao mafuta hayajatengenezwa na vifuniko spesheli, lakini chupa ya Rina, kile kijichupa bila shaka kina kifuniko spesheli, ukimimina mafuta ya mwagiki na mafuta yanatoka yote.
Mm. Mm-hmm. Naam, naam, naam. Yes. Ba.
Nakumbuka enzi zile mitungi fulani, sisemi ni kampuni gani, lakini ulikuwa baada ya kutumia mafuta inabidi utie maji kwanza, ehe, ndio mafuta yote yatoke.
Mm. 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 Maji uchukushe kwanza. Prrr. Ambiwa shake well before use. Mafuta pia kuna. Haya, tukiachana na hayo dadangu, shukran sana.
Ehe, naam.
Mafuta ya Rina Vegetable Oil yanapatikana katika maduka yote ya supermarket. Na hivi ninavyozungumza, kaa standby, manake mafuta ya Rina yanatumika ndani ya Bin Agil. Nitakuwa nakuuliza pale Bin Agil maswali kadhaa kuhusiana na wale wapishi wako pale ndani na mafuta ya Rina. Je, Bin Agil kuna nini leo? Nitauliza menu hiyo, alafu tutakupa zawadi ya kwenda kujivinjari pale.
Leo ni Ijumaa, siku tukufu, akitasema kiama isipokuwa siku ya Ijumaa, na hii ndio Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Yes. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tuna zawadi kwa hawa wasikilizaji wetu.
Bas.
Hivyo basi tegea, yani kuwa makini hadi tamati.
Mm. Kwa makini.
Bila shaka kabla ya kipindi kamiliki, tutakupa nini?
Mm. Mm.
Tutakupa zawadi nono.
Zawadi ya kwenda mankuli hapo hapo. Lakini kwanza tuko na bosi wetu hapa.
Unajua leo ndio Ijumaa ya kwanza katika Ramadhani, lazima tumkaribishe daktari.
Ijumaa leo amesema na amesema sitawahi kubali kwamba Ijumaa leo nikose kuzungumza na watu wangu wawili watatu.
Kweli.
Unaona, karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako namna gani bwana?
Alhamdulillah.
Kwa wale wanaokusikia leo na wajua sasa hivi mashabiki wengi kutoka ughaibuni.
Yes, naam.
Naam. Kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahaidar, mimi ndo msimamizi wa IQRA FM.
Naam.
Niko na Doctor of Philosophy in Management, mchambuzi, alichambua vitabu takriban 2000 katika masuala ya saikolojia, theology, filosofia na biashara. Kijana ambaye ameweza kutatua matatizo takriban 10,000 ulimwengu mzima, motivational speaker, mwandishi wa vitabu takriban 5 viko Amerika na UK, na kijana mdogo aliyopokea the most distinguished award in Middle East, North Africa and Asia for problem solving, kwa matatizo aliyoko tunajaribu kusaidia ya kijamii, ya kibiashara.
Mashallah. Mashallah.
Daktari anajaribu kutibu anaweza kuyatibu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Unajua nimejidarau sana.
Pongezi. Mbona?
Ati mimi ni daktari. Nimesikia daktari pia. Mimi hata kimoja sina. Fanya hivi dadangu, tupatie nafasi wasikilizaji wetu waweze kusalimia mdosi wetu hapa kiasi, alafu atuambie yuko wapi, anategea salamu za akiwa wapi, amejipangaje na mnaipokea simu dadangu, tusalimie.
Kweli. Naam. Bila shaka.
Tumesema haraka haraka manake muda wetu mchache sana.
Leo ni siku kuu, hivyo basi ingia hewani, tumia muda mchache, dakika 1.5 tafadhali, ili kila mja apate nafasi. Na leo kwa sababu singependa tuondoke ama tukamilishe au bila tujamruhusu shehe wetu, daktari, mkuu wetu, manager wetu mpendwa, kabla hajatulingania mawili matatu.
Nao nafasi tu.
Lakini kabla ningependa kwanza nimruhusu shabiki wetu mpenda ampe salamu, atupe sote salamu. Hivyo basi zidi kujumuika nasi, nambari ni zile zile 0727444454. IQRA FM, halo. IQRA FM, halo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali punguza sauti ya runinga, najisikia mwenyewe.
Halo. Ndio.
Ehe, ingia hewani kama nilivyoeleza, nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Dakika kweli zimesonga tayari, dakika 31 zimekatika baada ya saa 11. Hii leo ni Ramadhani ya 4, lakini kwa wengine Ramadhani ya 5. Na swali la kwanza ningependa nimuulize Daktari Dr. Bahaidar angalau yani atoe nasaha ambayo itaondoa hizi tofauti, kwa sababu hadi leo watu wanatukanana kwa sababu ya utofauti wa mwandamo wa mwezi.
No.
IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu, nazungumza na nani kutoka wapi? Ehe.
IQRA FM, halo.
Jamani.
Juzi tulikuwa na rais wa hapa wa Iqra akasisitiza kwa wasikilizaji ya kwamba jamani tupunguzeni, si ulisikia tulikuwa hapa. Kwa hivyo tunasema
Alafu wajua wengine wanafanya nini? Mtu ako na earphone na anaongea na simu. Sasa ukiona akichelewa anataka kujisikiza.
Ndio, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
IQRA FM, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu, unazungumza na nani kutoka wapi? Jamani, wenzetu wametuweka, lakini haina neno, rejea tena kabla awamu yetu itupe kisogo. Na bosa, ningependa tu nasaha kwa sisi sote Waislamu, kwa sababu hadi leo watu wanagombana gombana, wanatupiana maneno ambayo haifai, na tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tukisubiri simu.
Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Naam, Madina, nataka kukuambia kwa kuna mada zingine najaribu kuziavoid kwa sababu tutagawanya watu baada ya kuunganisha.
barakatuh.
Kweli.
Ya mwezi ya kuwa nani amefunga jana ama amefunga leo, wallahi hizi tofauti zimekuwa kwa muda mrefu.
Kweli kweli.
Lakini la muhimu zaidi, kuna hofu zama za leo ambao watu wako nao, ambao singependelea kurejea nyuma kuizungumzia hadithi al-Qudsi, maneno yake Mwenyezi Mungu anaosema, ya ibn Adam la takhafanna minzil sultan, ewe mwanadamu usiogope ufalme wangu kama utafika mahali utakwisha.
Naam.
Madama sultani yabaki, hakika ufalme wangu utabakia milele na milele. Kisha anasema Mwenyezi Mungu ya kuwa ya kweli, ikiwa mimi kama Mungu wako nimeweza kuwadhibiti na kufanya haya yote yaliyoko ulimwenguni, kweli kesho mimi kutakuja nishinda mimi Chakula chako cha siku moja ama mkate wako unaolalamika wataka.
Mm.
Kweli mimi kama Mungu nitashindwa kukupatia hicho?
Hapana.
Mm.
Kwa hivyo sisi tumekuwa na pupa ya riski ya kuwa sisi kila mmoja ana hofu kesho itakuwaje.
Mhm. Kweli.
Mm.
Na la msingi zaidi Mwenyezi Mungu asema kama vile mimi sijakuuliza ibada ya kesho,
Mm.
Mhm.
tafadhali usiniulize mimi chakula cha kesho,
Mhm.
Kweli.
riziki ya kesho.
Mm.
Tuzungumzie leo. Mimi nimekwambia swali leo.
Mm.
Mhm.
Sasa kwa nini na mimi uniulize bwana kesho nitapata nini?
Mm.
Sasa sisi tuko katika ulimwengu wa leo wa kuwa sisi tunafikiria kesho, hata tusahau kuishi leo,
Mhm.
Mm.
Kweli.
ambalo limekuwa tatizo kubwa sana.
Mm.
Mhm.
Hii majanga yote yanayotokezea ni pupa tulionao kama mwanadamu.
Mm. Mm.
Naam.
Lakini sisi lazima tuwe na yakini na ithbati na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio mpangaji na anatupa, basi sisi turidhike nacho.
Mm.
Kweli.
Ndo Mwenyezi Mungu anaposema, anasema in raditu bima kasamtuhu lak, je, utakaporidhia ninachokupa wewe,
Mm.
Mhm.
ninachokuandikia, yaweza kuwa ni mtihani, yaweza kuwa ni riski amekupa kidogo, itakachokuwa in raditu bima kasamtuhu lak, utakaporidhia kile ninachokupa wewe,
Mhm.
Mm.
arahta kalbaka wa badanak, basi mimi nakuhakikishia kiwiliwili chako na utulivu wa roho yako, basi niatie mimi.
Naam. Mhm. Kweli.
Na kisha haimaliziki hapo, Mungu anakuambia na wewe utakuwa kipenzi kwangu mimi.
Mhm.
Kuna zaidi hayo?
Hapana.
Yeah.
Mm. Shukran sana.
Lakini hajamaliza Mwenyezi Mungu akisema lakini wa in lam tardha, na usiporidhia sasa,
Mhm.
Mm.
Mhm.
je, Mungu atafanya nini?
Mhm.
Utakwenda mbio kama mwitu, wewe wazunguka, waenda kila mahali, wahangaika, waona wewe utapata cha zaidi, lakini Mungu anasema na mwisho wa siku
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
hupati illa makasabtuhu lak, isipokuwa kile nilichokuandikia.
Mm.
Shukran, shukran sana.
Hicho hicho. We.
Wacha tupokee simu.
Pokea simu, wanapiga kwa wingi. Jana tulisema jana tupige haraka haraka, tupokee wingi kidogo.
Na saha njema. Mhm.
Hebu.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Kwanza salamu kwako kwanza
Mm.
Shukran.
na mkurugenzi wetu hapo nampatia salamu,
Mm. Mm.
Naam.
na mzee wetu hapo salamu kwake,
Mm.
Mhm.
na mastafu wote
Mm.
Naam.
zingine ziwafikie mashabiki wote ambayo wananijua, wote ambayo wanijua, wote ziwafikie.
Mm. Mm.
Mhm.
Zingine ziwafikie familia yangu wakiwa maeneo ya Kibra Makina.
Mm.
Naam.
Kwanza mama yangu mzazi, bila kumsahau dada yangu mkubwa Zainab Abdallah na wanawe Nasra na Amza na Yusuf, bila kumsahau dada yangu mdogo Saud Abdallah
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
na wanawe Mahir na Muhsin
Mm.
Naam.
na baba yao wote, bila kumsahau mabinti zangu wawili Yasmin na Najma na mama yao popote alipo, na ndugu zangu wote popote walipo.
Mhm. Mhm. Ujumbe.
Ndio.
Mhm.
Ujumbe wangu, ningesikiza sana mkurugenzi wetu hapa amefanya program nzuri kutuletea zile hadithi fupi fupi,
Tueleze.
Mm.
Mhm.
imetujenga imani sana.
Mm.
Bali mimi hupenda kusema kwamba hakuna kitu kikubwa sana katika hii dunia, mtu anapokukosea hakuna neno nzito kama msamaha.
Mhm.
Mm.
Na pia ujumbe wangu mwingine, tusiwasahau wale mandugu zetu wa Palestina.
Mm.
Leo sisi umma wa Kiislamu hapa mashallah tunakula vizuri, lakini wewe ona wale mandugu zetu, ndugu yangu, yale chakula ambayo wanakula, hata chakula ya kukula labda hata hawana.
Mm.
Mhm.
Mimi na wewe hapa tumebarikiwa alhamdulillah. Wallahi tusiwasahau ndugu zetu popote, umma wa Kiislamu popote walipo,
Mm.
Mhm.
tusiwasahau kwa dua. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mhm. Shukran.
Asante.
Endelea kujumuika nasi mpendwa msikilizaji.
Ameongea sana, amesisitiza hii mara kama tatu mara nne kwamba kuna vipindi watu wanasikiza hapa na kuna mahali nasema kusameheana.
Mm.
Kuna watu bado kuna ile tatizo katika jamii.
Mhm. Naam. Iqra FM.
Ni swala zito.
Halo. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum Iqra FM.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Karibu. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Alhamdulillah. Ni Isa kutoka Vika Makongeni.
Karibu sana Isa.
Karibu Isa.
Shukrani jazakallah. Salamu yangu kwanza iende wewe
Shukran.
staff wote wa Iqra FM.
Mm.
Mhm.
Ndugu yangu Ibrahim hapa kwa Ryan Shop hapa Makongeni.
Naam.
Mama Khadija kwa hapa Makongeni.
Mhm.
Mama Hamina Del Monte, Mama Kachui Majengo, ndugu yangu Hassan Muna, Mama Muna kutoka hapo Nairobi, Hurlingham, ndugu yangu Ali Suga,
Mhm. Naam.
mama yetu Mama Amran,
Mhm.
Mama Khadija, mtoto wangu Shamir na Nurdin.
Naam.
Ujumbe tuswali kwa wingi.
Kweli, shukrani.
Shukran sana ndugu yangu, shukran sana.
Swali kwa wingi. Na pia nafasi ni yako wewe msikilizaji. Unajua mara nyingi tunaulizwa maswali ambayo hatuna uwezo wa kujibu, basi mkurugenzi unaweza muuliza.
Mbali na hivyo pia, Iqra FM sasa iko na vipindi vyote vya mashahe wa kila aina. Kuna vitengo vimewekwa vya salamu kama hivi, unapiga simu na salimia. Iwapo utakuwa na swali fulani linahusiana kitu fulani, kuna kipindi cha mashahe kiko pale. Unapima elimu yako, unapima nini unaona?
Tuna shehe pia sasa hivi.
Lakini sasa unajua tunaenda na muda wa salamu.
Hii leo ni spesheli.
Muda wa salamu.
Tuna shehe wetu huyu. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu Ramadhan Mufat.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Ya salamu za kwanza tuanze na nyinyi na wenzenu wote wa Iqra FM wapokee salamu zangu.
Shukran.
Muhammad mahali popote alipo apokee salamu zangu. Mhubiri Ramadhani Mbwana, Mariam Wapangani, Amina Bakari mahali alipo, Rehema Salim mahali alipo, na Abulera mahali popote alipo, Amina ule wa huko Umoja, Amina Mohamed apokee salamu zangu pia.
Ujumbe.
Ujumbe ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, na ni mwezi ambaye mwanadamu yeyote yule awe ni mwenye alikuwa anaswali kila siku, awe ni mwenye ambaye yeye alikuwa anashughuliki maana ya swala, lakini wakati kama huu hatujitahidi sana kumwomba toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-Baqara, Mtume akiambiwa kwamba waambie waja wangu wasikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu husamehe kila jambo.
Naam. Kweli.
Hata leo hii ukiona mtu amekufa
Pole pole jamani, rejea tena kabla awamu itupe kisogo.
Rejea tena.
Iqra FM, hello.
Hello.
Iqra FM, hello, karibu shehe wetu, assalamu alaikum.
Iqra.
Nakupata shehe wetu.
Halo.
Halo. Halo.
Karibu, tunakupata.
Shukran sana, shukran sana bint Khair, shukran sana Daktari Kazungu.
Naam.
Shukran sana meneja ya Ida Iqra.
Naam.
Jina mwenyewe naonyesha huyo si mtu wa kuchezewa.
Naam.
Muhammad Ahmed Muhammad.
Naam.
Hii ndio jina al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Bismillah thumma salatu wassalamu ala al-habib al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Lazima tuanze hivyo. Kwa inu salamu umma kwa jumla, Waislamu na wasoko Waislamu.
Shukran.
Shukran.
Meneja hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki.
Amin.
Amina.
Awe ndio mwangaza katika idaa Iqra, idaa pande mbele, idaa aje namba moja katika idaa ya Kenya wote, katika idaa ya dunia yote. Hilo ndio tunaombea, hiyo ndio maombi yetu biidhnillahi taala.
Naam.
Hadithi alianza nalo meneja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhana, isiniulize ya kesho, sitakuuliza wewe ya kesho, ulize mimi ya leo. Uoni ya kwamba ikiwacha ya leo kwa uliza ya kesho unakosea Mwenyezi Mungu Subhana. Hii ni hadithi al-Qudusi. Uoni hilo? Anasema isiniulize ya kesho, kesho wacha leo, uliza mimi leo, sitakuuliza wewe ya kesho. Uoni hilo? Ni ajabu. Katika hadithi nyingine al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam anasema wewe wakati iko na raha, wakati iko na nafasi, wakati iko na kitu, kumbuka mimi. Allah anasema wakati iko na shida niwaachie, hata isinieleze. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe ya misho, kila mmoja wetu kama anajifanyia bidii kwa nafsi yako, fanyia bidii ndugu yako, fanyia bidii jirani yako, fanyia bidii umma wako. Nafikiri ingefanya hivyo, tungefanya vile, wallahi ingekuwa matatizo duniani. Naomba Allah tuongoze kwa hilo.
Amin.
Shukran sana kuomba nafasi huyu ndio Abu Muhammad. Naomba tena, narudia, ikiwa mtu anapiga simu kama rais ya shabiki na yeye hajafupisha hiyo redio, sauti ya redio yake, isiombe kufupisha, kateni kateni, maanake anaharibu misikio ya watu.
Naam. Naam.
Ana kila siku tunarudia, jamani, punguzeni redio. Hata kupunguza redio na kushinda Ikiwa unapunguza redio unakushinda, utafanya kheri gani? Shukran sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Waalaikum
Wa alaikum
alaikum salam
salam.
salam wa rahmatullahi wa
warahmatullahi.
Shehe wetu Mwenyezi Mungu
barakatuh.
Naomba kwanza kabla tu, manake masaa yetu ni machache na wasikilizaji tunaomba msamaha kwa hiyo, kwa sababu gani?
amlipe mema.
Najua saa hizi kuna mambo mengi, kuna watu wako nyumbani wanafanya kila juhudi ku make sure masaa ya kufuturu yanafika. Ndugu yangu, bosi wangu hapa, nataka nimpe kazi moja. Mimi nauliza swali halafu zawadi atapeana yeye.
Naam.
Unanipata? Kwa hivyo nimezungumza hapo awali kuhusiana na mambo ya Bin Agil. Bin Agil inafanya mambo mengi sana kwa wakati huu wa Ramadhani.
Kweli.
Sasa hii watu hawapiki daku, wale ambao wako busy sana wanapata pale. Kuna mtu anasafiri lazima anunue daku, anapata pale. Hata iftari.
Iftar.
Sasa sawa. Tumetangaza hapa, nafikiri ni wiki ya pili sasa. Nataka watu wawili. Mtu wa kwanza anijibie swali ili uletewe mpaka nyumbani for free. Ili uletewe nyumbani mpaka free, yani free mpaka nyumbani na Bin Agil. Either umenunua futari au ndaku.
Naam.
Utanunua futari ya pesa ngapi? Tumeelewana?
Swali rahisi.
Kila siku tutangaza hapa, daily yatangazwa hapa.
Naam.
Ushasikia?
Na naona tayari simu ndio hizo.
Ehe. Hapo hapo kwa tulia, bado asifanye haraka.
Ehe.
Narejelea tena ndo ili mtu aseme amekosa. Ili mtu apelekewe futari yake mpaka nyumbani na Bin Agil for free, anafaa kununua futari au ama daku ya pesa ngapi?
Ya pesa ngapi? Chakula ni kwa jumla.
Question number 1. Question number 2. Je, nikitaka kuoda futari yangu pale Bin Agil nitatumia namba gani? Bas. Napiga pale simu sasa hivi pale, jamani kumbusheni namba simu, nikumbusheni tafadhali. Alafu bosi atakuwa anatiatiki. Akisema huyu sawa, huyu sawa, poa, tutambia. Thank you. Tuendelee na kazi kama kawaida.
Bila shaka. IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Karibu shehe wetu Ahmed kutoka hapa Hill umzima.
Mashallah, mashallah, bado yuko Mombasa, hajarudi hapa hivi.
Wah, bado yuko Mombasa.
Si hapa Hill jamani. Hali vipi Mombasa inafunga vipi?
Hali yenu huko wallahi nimewamisi sana na watamani mimi, ingawa niko mbali lakini mko ndani ya roho yangu.
Na ni kweli kabisa.
Tuma tuma nazi nazi huko zinunuliki.
Na tai nyingi sana huko. Tena sasa kidogo afadhali.
Karibu.
Unajua mwaka jana zilikuwa nazi zikifika mpaka shilingi 100 mpaka 150, lakini sasa hivi nazi ziko rahisi. Atafuta gunia zima nitakuja nje nalo inshallah.
Inshallah.
Jana inshallah.
Kwanza kwenu hapo nawatakia Jumaa karimu nyinyi nyote na staff wote, nafikiri kuna dokta hapo.
Kweli tuko naye pia daktari mkuu Dr.
Ndio, niko hapa.
Bahaida bosi wetu.
Mashaallah, mashaallah, kipindi kizuri inshallah, ingawa tuko mbali lakini tutawasiliana karibu inshallah, tutakuwa upande huo inshallah.
Inshallah ndugu yangu.
Shukran, shukran kwa
Tufurahi sana kama mzima, tunafurahi
Kwa
kutukumbuka.
sana.
kawaida dai wetu sultani wetu tumpendaye Sheikh Abu Muhammad Mhubiri bin Juma, ndugu yake Uthman chini ya Salat Hassan, Abu Huraira, Ramadhan Mofat, Muhammad kutoka Parkland, Muhammad wa Kitengela, Idi Wandera, Mama Rukia kutoka Katanga Base, Mare Mapangani, Warda Abubakar, Mama Ali wa Kibra, Mama Mustafa na mashabiki wote kila kitu anapoitegea idhaa yetu tukufu, na watakia Jumaa karimu, Ramadhan Mubarak inshallah, tuko pamoja.
Naam.
Inshallah. Shukran sana ndugu yangu, shukran sana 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 sana.
Shukran. Tuzidi kujumuika pamoja, tunamtakia somo makbul.
Ona mashabiki wetu wanapiga hata kama akiwa Qatar, hata akiwa Morocco, Tunisia, wanatupigia simu kwa sababu wanajua temu hii ni temu yao ya salamu.
Tunasikika kote.
Unaona?
Iqra FM, halo.
Shukran sana.
IQRAFM, halo. Iqra FM, halo.
Iqra FM.
Naona mwenzetu ametoweka, lakini haina neno.
Jamani narejelea tena kabla bado watu wakose zawadi za Bin Agil. Tumesema Bin Agil utakuwa unapewa futari fuli pale kwa watu wangapi?
Na
Wawili.
wawili. Ningependa tu kabla niendelee kupokea simu nimruhusu bosa tueleze mengi kuhusu Absa. Mashabiki wangependa kujua Absa nini haswa wanacho kwetu sisi haswa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Naam, Absa ni account ambayo inashughulika na kitu inaitwa la riba account, ni sheria compliance. Wajua tatizo kubwa katika dini letu tumehusiwa kwa ukubwa. Kuna watu hawajui kutofautiashana baina ya riba na faida.
Naam. Naam.
Watu wanaona kama riba na faida ni kitu kimoja, na Mungu ashalikataa hilo jambo, na ukitaka kuandaa vita na Mwenyezi Mungu basi wewe ni uingilie swala la interest ambao ni riba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kweli.
Kwa hivyo Absa wana window inayotambulika ambao inashughulika katika sheria ya compliance product ambao zinaingiliana na sheria ya dini na inaambatana na Uislamu unavyotaka.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kweli.
Mhm.
Kwa hivyo tunashajiisha kwa wengi kwamba Absa kama Absa tuweza kujiungana na wao na kuweza at least kusupport kwa ile products walizonazo, na kama
Mm. Ndio, ndio. Mm. Naam, naam.
Kweli.
Waislamu inafuata sheria zino, na miongoni mwao ni Ibrahim Lethome, shekhe wetu, daktari ambao alikuwa hapa, pia ndio miongoni mwa bodi ambao wanachunguza kuhakikisha mambo yako sawa ama yako sawa.
Mm. Ndio, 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 ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kweli.
Mm. Nami kwanza nashukuru kwa upande huo kwa sababu umekuwa mstari wa mbele kutupigania kama vijana wako hapa.
Nashukuru.
Natumaini pia tunapokwenda pale tutakuwa tunashirikiana na Absa. Pia najua dadangu utaanza kuwekeza pia angalau 200, 3,000 dadangu, ushaona, tuepuke ile mambo ya kudhulumika sehemu kwingine.
Tayari. Tayari. Kweli.
Wote tunaumia sometimes, eh. Pesa ni yako lakini utakitoa mpaka ufikirie mara mbili. Unaona? Lakini Absa ametujali. Sawa sawa.
Wametujali na katika huu mwezi wa Ramadhan tumeelezwa tuepukane na haramu zote, na mojawapo ya haramu ni riba, na Absa inatupa nafasi ya kuwekeza na kufungua account, yani utaweka pesa zako pale bila kukiuka sheria na kanuni za Uislamu rasmi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Hebu pokea aweze kuwa
Sasa tupokee majibu.
majibu ya Bin Agil tujue nani anaibuka na futari ya leo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abdurashid wa Wetede.
Nani?
Paza sauti kidogo.
Abrashid.
Ni Abdurashid wa Wetede.
Karibu sana Abdul Rashid.
Abrashid wa wapi? Majina.
Sauti
Wetedhie, wanasema Wetedhie.
Watede.
Naam, naam.
Aha, Wetedhie iko wapi? Ni wapi?
Oh, ni Wetede hii ya Thika.
Oh, bila shaka.
Mm.
Karibu.
Na mnaendelea vipi hapo?
Suti wazima. Pole ametuweka, lakini naomba mpenzi msikilizaji, hivi sasa naona dakika ni 50
Zimesalia chache na tuko na washindi wawili wanafaa kuibuka na futari ya leo. Leo futari kutoka Bin Agil.
Kabla washindi wawili, kuna kauli umesema Madina, nataka kidogo tuiweke sawa.
kabla. Naam.
Umesema Ramadhani sisi tuepuke na madhambi yote na maasi.
Haramu zote.
Mm.
Lakini sasa kwani Mungu yuko Ramadhani tu? Na baada ya Ramadhani je?
Swali zuri.
Swali nzuri.
Swali zuri sana hilo. Swali zuri sana ya Mungu.
Kwa hivyo siku zote tuepuke na madhambi na maasi yote yaliyoko.
Tuepuke. Mm. Mm.
Naam.
Mm.
Tujaribu kwamba mimi naamini kwa jambo moja.
Mm.
Hii ni fadhila tumepewa ya kwa kila mwaka Mungu akwambia nimekupa mwaka mzima, lakini huu mwezi tu mimi nakwambia nifanye ibada mimi.
Mm. Mm.
Na katika kisa ambao kilistajabisha watu, nataka kukieleza kidogo, ni yule kijana aliwahi kuota ndoto, na ndoto yenyewe ilipokuja kufasiriwa ikafasirika kwa atakuja kufanya tawafu peke yake, ambapo hilo jambo lilikuwa haliwezekani.
Mm. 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 Mhm.
Mahali ambapo kuna shirikiana watu 300,000 katika mzunguko wa tawafu, vipi ijefika siku yani 24/7, yani kwa uchache kabisa basi watu 300,000 ndio wanakuwa pale wanaozunguka.
Mm. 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 Mm.
Kisha itokezee katika ndoto yako iwe kweli ya kuwa wewe peke yako uweze kufanya tawafu peke yako kama wewe, itawezekana vipi hilo jambo?
We.
Hii ndoto imeotwa miaka 23 nyuma,
Mm.
lakini haya mambo yalitokezea kweli. Ambapo angalia Mwenyezi Mungu miujiza yake.
Mm.
Wakati wa corona watu wote walioweza kufungiwa, huyu mtu aliweza kufanya tawafu peke yake.
Mm.
Sasa wewe nataka tufikirie mimi na wewe, kwa Mungu huyu mtu ana fadhila gani mpaka Mungu akuoteshe miaka 20 nyuma kwamba utakuja tufu peke yako na uje tufu peke yako katika watu bilioni 8.
Yeah. Corona ilivyokuja kila moja, hakuna misikiti kwenda, hakuna makanisa, hakuna chochote, lakini yeye alibaki ndani pale.
Hakuna chochote kuweza kutufu.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Bila shaka, shukran sana.
Hiyo hata ilikuwa haiko kwenye akili, umefungua macho. We learn kila siku, sababu tunasoma.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madina Malkia Mpambe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu Mpambe mwenzangu Abkul Salat Hassan, natumai mzima.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni Abdul Salat Hassan.
Karibu.
Namsalimie daktari wetu Kokoro hapo.
Nashukuru sana.
Mashaallah, namsalimu na meneja wetu kijana mchapakazi.
Naam.
Asante sana.
Mashaallah, shukran sana jazilan.
Naam.
Mimi nasema Bin Agil kwanza inunua kuanzia shilingi kuzidi 3,000 utaletewa nyumbani.
Utaletewa nyumbani.
3,000 ukinunua ndio utaletewa free delivery.
Asante sana, asante sana kwa hiyo. Asante sana.
Yote, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi.
Swali la pili.
Swali la pili.
Maswali yalikuwa mawili.
La kwanza lishajibiwa. La kwanza lishajibiwa na amepata, si uongo, si ndio?
Kabisa.
Bosi wangu amesema amepata. Kwa hivyo huyo tayari ameangukia futari. Haya, la pili. Ni namba gani ya simu unaweza ukaitumia kuoda futari yako au daku?
IQRA FM, hello. Ametoweka. Ametoweka. Ningependa tunavyoendelea kupokea majibu, shehe wetu boss, tueleze kuhusu safari kwenda Dubai.
Ndio.
Naam.
Shindano ambalo hivi sasa linaendelea.
Naam, kwa ufupi tunatizama kwa je, story gani itakao tu motivate ama kutufanya sisi mpaka tuweze kusupport na wewe.
Ndio.
Sisi tunatafuta njia kwa tuweza kusaidia watu kama waliokuwa na biashara ama mtu atamani kutembea tu. Tuna zawadi kubwa leo Ramadhani hii ya kuwa tutapeleka mtu Dubai kwenda na kurejea, tikiti tuweza kukatia. So inshallah hii ni kitu ambacho tumeshirikiana na Kenya Airways na tungependelea kufaidisha umma wetu kwa wale ambao mtu ajione natamani kwenda kivyangu hapa, natamani kwa sababu nina biashara zangu. Kwa hivyo tutizame na sisi pia turejeshe mkono kwa jao.
Hata kielimu pia itakuwa mtu anaenda kusoma fulani, ndio.
Katika elimu, So kivyovyote itakavyokuwa ni sisi anatizama yeye, je, anataka kwenda enda fanya nini, kwa sababu gani aende, atueleze, kisha sisi tutizame, je, yeye ndo mshindi wetu.
Yes, very good.
Na ni rahisi sana, tuma hayo maelezo, jina lako, wewe ni nani, nambari ya kitambulisho na maelezo kwa barua pepe.
Ndio.
Email yetu ni newsiqra@yahoo.com.
Ndio.
newsiqra@yahoo.com. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu, unazungumza na nani?
Fauzia.
Fauzia wa wapi? Una jina moja kama mkate?
Mlolongo.
Wa Mlolongo. Waitwa Fauzia nani?
Nasema jibu la kwanza 3000.
Ilishajibiwa la kwanza, la pili
Jibu la pili ndo namba
Namba
0780
0780
0
000 801.
Umesema Fauzia kutoka wapi?
Mlolongo.
Fauzia nani kutoka wapi?
Fauzia Omar kutoka Mlolongo.
Sasa umepata sasa. Unaelewa?
Shukran sana, Naam.
Shukran sana. Haya, sasa ni hivi eh.
Dakika kweli zasonga, dakika 4 zimesalia ili awamu yetu mshindo.
Fauzia wa Mlolongo alikuwa sema mara ya kwanza, lakini Fauzia Omar. Fauzia Omar. Haya, hala hala basi tumia namba hiyo hiyo ya simu, lakini wacha nitaongea na Binagi, halafu utaelezwa vile utaelezwa mpaka nyumbani. Ama vipi eh? Haya, Fauzia Omar wa Mlolongo pamoja na babu.
Shikilia kidogo, wacha tusimfungie nje shabiki. Labda na namba nyingine. IQRA FM, hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Mwanaarafa from Embakasi.
Mwanaarafa, karibu.
Ndio, ninasema kuhusu Bin Agil. Ukitaka kupata free delivery you should order from 3000 and above. Ndio, na ukitaka kupata free delivery, ukitaka kupiga namba yao unapiga na 0780 00 0801.
Bila shaka.
Very good. No, very good, very good, very good.
Shukrani.
Dadangwe.
Ushachanganyikiwa.
Nishachanganyikiwa. Lakini siku zote Iqra haitupi watu wake.
Tuko na bosi hapa.
Tushafunga chapter ya maswali na kila siku sikiza tu haya matangazo ya Bin Agil.
Kweli.
Jaribu kuoda, maana kesho nitauliza maswali ya mpishi wa hapo nani? Ni nani aliyepika bajia? Kama kweli umeenda pale nitajua. Na kama ulipiga simu nitajua. Kwa hivyo wale washindi, huyu dango nani dango huyu aliyetoka sasa hivi?
Shabiki mpendwa bila shaka.
Mwanaarafa.
Mwanaarafa. Mwanaarafa tu maarafa. No. So Mwanaarafa pia asiwache nyuma. Wacha nitaongea na Bin Agil. Tumeambiwa watu wawili. Tuliambiwa watu wangapi? Wawili. Huyu anaweza kuingia kwa hesabu ya mdosi kwa sababu amepiga tuseme mkate.
Unajua panapo bosi hapaharibiki jambo.
Ramadhani.
Na ningependa kabla tukamilishe awamu kwanza kuhakikishia washindi wetu labda waende saa ngapi ama lini kuchukua zawadi zao na saha kwa sote huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa mwanzo tuwazungumza lipi? Madina, maana hapo
La Binagil. Binagil. Unajua ni kwa mpigo dakika ni 4 tu.
ya Binagili tutamwachia Kokoro.
Haina chini mimi haya. Binagili chini mimi ishapita hiyo.
Ishapita.
Muhimu tu mimi ningependa kuuliza bosi wangu tafadhali, huu msimu huu kuna mambo mengi. Kuna watu ambao saizi kama ndugu yangu piga simu, kuna watu mpaka leo wana kinyongo na wengine. Ramadhani hii bado kuna mtu ana kinyongo na mwingine.
Naam.
Ni wasia gani naweza kuzungumza wakati wanaposikiza Iqra FM?
Katika hadithi al-Qudsi, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, bismillahir rahmanir rahim.
Wa alaikum salam.
Katika hadithi al-Qudsi ya Mwenyezi Mungu anasema itafika wakati ataita waja wake. Wakati watu wanagharikika, wakati huo jua liko shurba moja tu juu yetu.
Ndio.
Mtu unaogelea kwa majasho yako mwenyewe. Watu watapita katika mitihani ya sirat al-mustaqim. Kuna watu wanapita, lakini kuna wengine wanaanguka katika moto. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayotokezea na watu waliotaka hata yamalizike kwa mapema. Lakini itafika wakati Mwenyezi Mungu anamuita mja wake akamwambia, bin fulani bin fulani, taal, njoo, njoo mahali fulani, sogea sogea sogea. Atasogea asogee mpaka atafika mahali kuwa kumepatikana hijab baina wao na umma mzima uliopatikana kwa Mwenyezi Mungu, na kwa yeye na Mungu peke yake ndo anasikilizana. Mwenyezi Mungu atamuuliza, mja wangu, wakumbuka jambo fulani na fulani ulilofanya? Na uzuri zaidi ya kuwa si kwamba ati waambiwa tu, na kuwa pia waoneshwa ya yale uliyofanya. Wakumbuka hili ulilofanya Madina, wakumbuka hili ulilofanya. Kila ukitizama mpaka unafika wakati uona basi iliyobakia sisi ni wa motoni.
Naam.
Lakini kila kiendelea mpaka amefika mahali Mungu sasa anasema kuwa kama vile uliastiri yako duniani mbele za watu, basi na mimi leo nakustiri na nakuingiza peponi. Lakini sasa tutategemea sisi msamaha wa Mungu, lakini sisi ya wanadamu tukataka kusameheana, itakuwa vipi?
Ni ngumu. Ni ngumu bosi wangu sana.
Kwa hivyo sisi lazima turegee nyuma, kwa kuwa sisi twahitaji, na sisi twahitaji rahma ya Mwenyezi Mungu. Hatuendi peponi kwa ibada zetu, hatuendi kwa sisi tumeswali swali sana, kwa sababu kama kuswali sana mtume ndio aloswali sana, hatutomfikia mtume.
Kweli. Kweli. Naam.
Kwamba tumesoma Qur'ani sana ndio tutakwenda peponi, hatuendi kwa amali zetu. Sisi twaenda kwa rahma Mwenyezi Mungu. Twaomba na sisi Mungu atutakabalie yale tuliyojaribu kuyafanya kwa uchache, atukubalie kutupatia Jannatul Firdaus, atukubalie kwa atuballigh lana Lailatul Qadr, ambayo hilo ndo muhimu.
Amin. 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 Amin.
Tuomba Mungu hao waliopitia mitihani kuanzia Palestine tu Syria tu Yaman na mingine sehemu nyingi ambao wanapitia mitihani, misukosuko, Waislamu wasiokuwa na chakula, wasiokuwa na njaa, wengine hatuna mengi ya kufanya, lakini dua tusiwakose katika ibada zetu. Tuseme ya Rabbi afanye sahali hawa na sisi watufanye sahali.
Naam.
Ya Rabbi atujalie sisi kuingia miongoni mwa watakao kuingia peponi, watujalie sisi kuwa tutakaopata Jannatul Firdaus.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi tujalie sisi tu kama kila makosa tutakaofanya basi atusamee na sisi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi atujalie lisanan dhakiran wa kalban shakiran wa badalan min albala'i sabiran wa azwajan salihan.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ij'al min azwajina wa dhurriyyatina qurratu ayun waj'alna min almuttaqina imama waj'alna min as-salihin muqima salah.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi ij'alna min as-salihin muqima salah.
Amin.
Allahumma balligh lana bi lailatul qadr warzuqna bil husn khatma.
Amin. Amin.
Ya Rabbi nas'aluka bi jannatul firdaus. Ya Rabbi nas'aluka bi jannatul firdaus.
Amin. Amin.
Allahumma ishfi mardana wa marda jami'il muslimin. Allahumma ishfi anta shafi la shafi illa anta shifauka la yughadiruka saqma.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi in kana rizquna fi samai fanzilu wa in kana rizquna fil ardi fakhrijuhu wa in kana rizquna ba'idan faqarribuhu wa in kana rizquna qalilan fakathiruhu.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi in kana rizquna kathiran fabarik lana ya Razzaq ya Rahman ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya awwalul akhir la ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa barik. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Amin ya Rab. Shukran, hadi kesho Mola akipenda. Maasalam.